Kunialika kwenye tukio kubwa kama hili. Ni kitu kikubwa kwa upande wangu, nashukuru. Nadhani tunaonana tu mitandaoni huko, lakini leo nimefurahi kuja kukutana na ndugu zangu mkiwa live mbele yetu. Na hii ndio nguvu ya Simba. Tunaposema Simba nguvu moja, tafsiri yake sahihi ni umoja. Sisi tunatengeneza umoja. Saa kuna yaani si binadamu, kuna kuwaruzana, lakini tunatengeneza nguvu moja. Msimu huu si timu yetu Simba Sports Club tuna malengo makubwa, na malengo makubwa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu na vikombe vingine vyote. Kwa hiyo inahitajika ushirikiano. Kunahitajika ushirikiano, inahitajika nguvu moja ili turudishe vikombe vyetu vyote ambavyo tumepoteza, kwa sababu katika rekodi za mpira wa Tanzania, kitovu cha mpira Tanzania kimezikwa pale Msimbazi. Kwa sisi ndio wenye mpira, taifa linategemea sisi, bunge linategemea sisi, rais wa nchi anategemea sisi kukomboa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi Simba ndio kwenye majukumu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, na ndio timu pekee ambayo tunye dhamana kuleta ubingwa wa Afrika. Hakuna timu ambayo inaweza. Kwa hiyo jitihada zetu, nguvu yetu sisi, matawi kama hivi ndio njia kuu ya kwenda kufanikisha target kubwa ya Simba Sports Club. Kuna kitu nikwambie ndugu zangu wa Simba. Huu msimu mzabuni wetu wa jezi Bwana Jeruti ameamua kutengenezea jezi original. Msimu uliopita tumevaa jezi original ni hii hapa. Lakini Afrika tujai kuvaa jezi yenye tunasema grade 1. Afrika nzima hamna timu ambayo iliwahi kuvaa jezi grade 1. Msimu huu Jeruti anaenda kutuletea jezi grade 1 ambayo inavaliwa huko Ulaya. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka Afrika Simba Sports tunaenda kuvaa jezi grade 1. Hata original jezi, kuna vitu viwili. Original jezi ndio hizi jezi ambazo tunazovaa kila siku. Lakini Afrika hakuna timu ambayo iliwahi kuvaa jezi grade 1. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club tunaenda kuvaa jezi grade 1. Yaani jezi unaovaa wewe sawa sawa na jezi unaovaliwa Manchester City, Uingereza kuna jezi ambayo tunakuja kuvaa sisi Simba Sports Club. Hii ni nguvu kubwa ya uwekezaji wa Simba, na kitu kikubwa cha kujipongeza ndugu zangu wana Simba. Siwasemi watu vibaya. Kitu kikubwa cha kujipongeza ndugu zangu wana Simba. Tunapomzungumza Mohamed Dewji alionyesha moyo mzuri kukubali ndani ya Simba kuongeza nguvu nyingine na tajiri mwingine. Kwa nini nazungumza hivi? Tunaona kwa ndugu zetu kuna kitu kimoja tukiangalia kwa ndugu zetu. Inapotokana tangaza tenda labda kutengeneza jezi, lazima mdhamini wao mkuu lazima unamuona anagombea, na kigombea tafsiri sahihi wanazuia wengine wasifanye nini, wasiingie. Angalia Simba Sports, kipindi natafuta mzabuni wa kutengeneza jezi, Mohamed Dewji hajashiriki, kakaa pembeni. Tafsiri yake ni nini? Kukaribisha watu wengine kuja kuweka nguvu. Na leo hii tumekuja kumpata Jeruti, leo hii tumekuja kupata Iliza, leo hii Simba tunavaa jezi original kutoka kwa Jeruti. Yote moyo mzuri kutoka kwa nani? Kwa Mohamed Dewji. Leo hii Simba haimtegemei tajiri mmoja. Simba tuna matajiri wawili. Matajiri wanashindana kuweka hela kwa ajili ya usajili. Mwake kai Jeruti anakasirika na anaeka. Huku akikaa na anaeka. Tafsiri ni nini? Kuipa nguvu klabu yetu. Kitu kikubwa mmekifanya kutengeneza tawi lenu au kulizindua ile tawi, na tunakaribisha sehemu moja. Kama ili tawi likishakuwa kubwa, muwe mnajitoa hata mashabiki wanne watano, muwe mnatembea na timu, hata kama mnawachangia kama kwenye tawi, muwe mnatembea na timu, muwe mna ukaribu na nini na timu. Mnaweza mkaanzisha kitu chenu kikaa kinawatambulisha kama tawi lenu kutoka wapi, Mtipesa, si ndio? Kwa hiyo timu inapotembea na nyinyi mnapoenda, kama watu watano sita wanapotembea na timu, tayari tawi lenu linazidi kupata nini? Kupata nguvu. Kama tunavyoona matawi makubwa kama Mpira Pesa, Wekundu wa Terminal, wao wanatembea kila mechi. Sio kama wote wanaenda, ila wanaenda watu watano au sita, lakini kuna utambulisho wenu unakuwepo. Kwa hiyo mnatengeneza utambulisho wenu, timu inapoenda kucheza lazima nyinyi tawi lenu liwepo ili mtengeneze tawi lenye nguvu kutoka Simba Sports Club. Nashukuru ndugu zangu.